Asante sana kwa majina, mi naitwa Mutai Alfred. Mimi ndio MCA wa ward inaitwa Sirikwa pale Kuresoi North. Wakati huu tumekuwa na mjadala wa bajeti ya mwaka huu ambao ni wa 2021/2022. Hii ndio bajeti ile ambayo tutaweza kufanya ama kutekeleza kwa hii serikali ambayo tuko nayo. Na it is actually unfortunate that nimeweza kupitia ile budget kupitia committee ambao waliokuwa wamesimamia hiyo budget ya mwaka huu, na imenistajabisha kwamba kuna mapendeleo kubwa sana ambayo imeweza kufanyika mahali hapa, ambapo kwa upande ya sekta ya health ama mahospitali mi naona budget yote yenye imeweza kuzingatiwa hapa, hakuna kitu ambayo imeweza kucapture Kuresoi North kwa jumla. Hakuna hospitali imewekwa Kiptororo, hakuna hospitali imeweza kuwekwa Nyota, Sirikwa ama Kamara. Na ningependa kuuliza ama kuelezea serikali ya kaunti ya Nakuru kwamba wamekuwa wakituahidi kwamba wameweza kuweka budget ya kitengo cha pesa ya kujenga hospitali ya level 4. Hii ndio budget ya mwisho na hakuna hiyo pesa mpaka wakati huu. Kuna wale watu ambao wamekuwa wameahidiwa kwamba kutakuwa na hospitali ya level 4 Kuresoi North. Nataka niweze kusema kwamba I'm in total protest. Mi napinga hii budget ya mwaka huu ambao imeweza kuletwa leo na kamati, na it is actually quite unfortunate that we are discussing a budget of which Kuresoi North has been left out. The only motion that has just remained right now is to move a motion of county importance, whereby we are proposing that if Kuresoi North has never benefited, has never been captured in Nakuru County, which other county can we actually move into? Can it be Kericho County? Can it be Bomet County? Or can it be Narok County? So that our cries, our pleas can be heard. Sababu tumelia ya kutosha, tumekosa mtu wa kuja kutusikiza. Hii budget imeweza kutushinda sisi wenyewe. We have our colleagues who have that favorism, who want to just enrich themselves in advantage over us. So we want to say that over what has just happened right now, I just want to advise the governor for Nakuru County, that is Honorable Lee Kinyanjui. Please don't assent this budget until we have a memorandum whereby Kuresoi North will have to be captured. We have just been silent for long. We have been waiting for long. This is the last budget for this government. So we want to just to advise the governor. Governor, Kuresoi North gave you maximum number of votes in 2017, my friend. Can you appreciate? We want to see your leadership. We want to see wisdom in you. We want to see Solomonic wisdom in you over this has just happened, because this is just a bad picture on what has just happened today in this county of Nakuru. We want to actually say that we are not happy on what is happening, on where we are right now. As we stand, we are actually crying for our protection. We want to be protected. We want to feel that we are part and parcel of this county. Because we have been suffering for long. When it comes to employment, we are being sidelined. We are just getting something that is less than even 1%, if I may say. Coming to this allocation, we are getting something that is not fair with us. Dear Governor, we still have another 1 year with us. We can make changes. We can still make our people feel happy for us. Thank you.